Orodha ya kozi bora za kusoma Chuo Kikuu Tanzania 2025. Video hii inalenga kuwasaidia wahitimu wa kidato cha sita kuchagua kozi zenye soko, zinazotoa ajira kwa haraka au zinazomwezesha mtu kujiajiri. Itazingatia hali ya ajira nchini na uhalisia wa maisha baada ya chuo. Umefaulu kidato cha sita na sasa uko kwenye hatua za kuchagua kozi ya kusoma chuo kikuu. Lakini je, unajua kozi zipi zina soko kubwa nchini Tanzania? Kozi zipi hutoa ajira kwa haraka au kukuandaa kujiajiri? Video hii itakupa mwanga juu ya kozi bora kabisa kwa mwaka 2025. Karibu Jack Media. Kila hatua ni maarifa na kila maarifa ni nguvu. Namba 1, kozi za afya, Health Sciences, Medicine, Pharmacy, Nursing, Medical Laboratory, Radiology. Zinahitaji ufaulu mzuri, lakini ndizo kozi zenye uhitaji mkubwa serikalini na kwenye sekta binafsi. 2, kozi za sayansi ya kompyuta na teknolojia, ICT and software, computer science, IT, cyber security, data science, software engineering. Sekta ya teknolojia inakuwa haraka, unaweza kuajiriwa au kujiajiri kama developer, designer, technician au consultant. Namba 3, kozi za ualimu, Education, Science and Special Needs. Bachelor Education in Science, Mathematics, ICT, Special Education. Walimu wa sayansi na elimu maalum bado wanahitajika sana. Ajira nyingi serikalini hupewa hawa. 4, kozi za uhasibu, fedha na uchumi, Accounting, Finance, Economics, Procurement, Banking and Insurance. Kozi hizi zina soko, mashirika, benki, TRA na taasisi nyingine za kifedha. Namba 5, kozi za sheria na utawala, Law and Public Administration. Bachelor of Laws, Public Administration, International Relations. Zinahitaji lugha nzuri na uwezo wa kuelewa sheria, jamii na uongozi. Namba 6, kozi za kilimo na mazingira, Agriculture and Environment, Agronomy, Animal Science, Environmental Science, Agribusiness. Tanzania ni nchi ya kilimo. Fursa za miradi, NGOs na hata kujiajiri ni nyingi. Namba 7, kozi za ujenzi na uhandisi, Engineering, Civil, Electrical, Mechanical, Mining Engineering. Wahandisi bado wanahitajika kwenye miundombinu, madini, viwanda na miradi ya kimataifa. 8, kozi za mawasiliano, sanaa na vyombo vya habari, Mass Communication, Public Relations, Journalism, Film and Media. Kwa wenye kipaji cha kuwasiliana na ubunifu, hizi kozi zina soko kwenye media na online platforms. Namba 9, kozi za ujasiriamali na biashara, Entrepreneurship, Business Administration, Marketing and E-commerce. Zinaandaa watu kuanzisha biashara zao au kusaidia kampuni kukua. Fursa ni nyingi zaidi kwa walio tayari kujifunza kwa vitendo. Namba 10, kozi za sayansi, jamii na maendeleo ya jamii, Community Development, Sociology, Psychology, Gender Studies. Kozi hizi zinalenga kazi katika NGOs, taasisi za kijamii na serikali. Ushauri wa ziada: kumbuka, usichague kozi kwa sababu rafiki yako anaichagua. Angalia uwezo wako, ndoto zako na hali halisi ya soko. Jiulize, kozi hii itanisaidia nini baada ya miaka 3 au 4? Mwisho, hizi ndizo kozi bora kusoma kwa mwaka 2025. Ikiwa video hii imekusaidia, bonyeza like, subscribe na share. Usikose video zetu zinazokuja kuhusu maombi ya vyuo TCU na maisha ya chuo kikuu. Hii ni Jack Media. Kila hatua ni maarifa na kila maarifa ni nguvu.